Tena na manzi, tumekaa kidogo, ni kama wiki moja tu hatujarudi hapa, but kama kawa tuko hapa tena na tuko na jamaa wangu wa kazi Slim.
Yes.
Sema nami.
Salama.
Aha.
No content ama.
Ah, content ikose ikose vipi? Aha. Na haraka haraka, last time tulikuwa hapa tulikuwa tumeongea kuhusu Chelsea.
Yes.
Chelsea, tukaongea kuhusu Chelsea, Manchester United. Nataka tucover hizo vitu haraka haraka, step by step.
Yes.
Tuangalie last time tulikuwa tumesema kuhusu deal ya Kai Havertz, Thiago Silva, Ben Chilwell, Malang Sarr na Javi Bayuba.
Buyambia.
Na ni kama ni kweli zisha happen.
Yeah, hizo zime happen.
Zime happen zote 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 zote.
Hizo ni done deal.
Yeah, it's a done deal.
Yeah, your team imesign mtu 5 6, kunaoneshana kuna intention.
Yeah.
But also I was discussing it na watu wengine kidogo. Ba, na niko I'm sure utaweka upingamizi, but
Niambie, niambie, niambie kama ina make sense, mimi sitapigana na wewe.
Manager wako amesign nao player wote. Are you sure he's going to succeed? I have a feeling hizo signing zote ni za mtu mwingine.
Ah, Kando na kuwa mimi ni fan wa Chelsea, kuna kitu moja ningependa kusema. Chances are Lampard hatakuwa Chelsea next season.
Yes.
Maana ukiitisha mtoto, mtoto hawezi kuitisha mkate umpatie mawe.
Kweli?
Aliitisha mkate akapewa mkate.
Yeah.
Akaitisha watu wote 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 wote, akaitisha Havertz akapewa nani, akapewa nani, wote wamekuja. Sasa ni yeye ajiprove.
Signings have been done, yes. Yeah. Yeah.
Watu washafika, tuonyeshe uko na nini. Na Lampard kuna kitu moja naonanga ako nayo, ako na ukabila mingi sana. Mara unaona ametoa huyu, ameweka
Mwingereza.
Mwingereza mwenzake hivi hivi hivi, unaona?
Of course, of course, of course. Yeah. Yeah. Na ndio nikauliza Havertz amefika, Mount atacheza wapi?
So Wacha tuone vile atapanga kikosi yake. Asipo, I'm very sure anaenda nyumbani.
Yeah.
Very sure because unajua naye Abramovich amezoea vikombe. Usipompea vikombe, pshu, you are home.
Lakini hata wale wengine wamebeba vikombe wakifutwa.
Lakini unajua sisi Chelsea nayo ni timu ambayo inataka vikombe kubwa kubwa.
Of course.
Yeah.
So, who's the coach mwenye anaweza waletea Champions League?
Ligi, Champions. Kwanza wacha tugoje tuone, maana Lampard bado hajaanguka. Wacha kwanza tusimjudge, lakini if akifail kidogo niko sure anaenda nyumbani.
Mimi naona kama ameanguka already.
Tuko kule kwa nani?
Kwa Pep.
Kwa Pep Guardiola. Pep Guardiola matumaini yake imekufa mbaya.
Ai, bado.
Hey, alikuwa anatumania kuleta mzee wa kazi Lionel Messi.
Yeah, hiyo ilienda hivyo.
Ilienda hivyo.
Messi hawezi toka Barcelona hiyo.
Talk of Messi, by the way.
Yeah.
Ni kama Messi haendi mahali.
Walisema haendi, hata yeye mwenyewe alisema haendi, but alikuwa anataka kuenda.
Of course, lakini nilikuwa naona kama anatisha tisha hivyo ndo asainiwe watu.
Yeah, watasainia.
Ndo Barcelona walete watu wenye wataingiana na Messi. Juu unakumbuka Arturo Vidal alikuwa anasema
Wataleta watu wangapi? Waliuza Arthur.
huwezi chukua kikombe ama Messi hawezi perform akiwa na watu wawili kwa field. Lazima umletee at least quality mzuri so that wana boost. Una get?
Ah, yeah, but sasa tukisema hivyo kila team sasa sitakuwa the same story basi. If they have a generational talent, ni kama kuniambia since Greenwood ana perform ama Mbappe ana perform, aletewe hadi Pogba, aletewe KDB, aletewe Aguero ndio abebe kitu.
Huyu Man City amesign nani na nani?
Amesign na Ferran Torres na Thanake.
Torres, Ferran Torres, Watu wawili.
Na deal ya Kalidou inaendelea bado.
Na by the way, talk of Kalidou Koulibaly. Wanasema hiyo deal inakataa kuingiana maana unakumbuka Jorginho?
Mliwaibia.
Si ati tuliwaibia. I think vile communication yao na Man City haikuingiana.
Mliwaibia.
Hata hii ya Koulibaly nasikia zinasemekana kwamba wanaenda lakini hawaongei direct.
Of course.
Hawa negotiate direct because of Jorginho.
Yes, yeah, club relations
Haziko sawa.
zilifail.
Meaning kukaingia timu ingine inasema inataka Kalidou Koulibaly, piu, anaenda.
Anaenda. But he's 29, mimi hata siwezi taka yeye.
True, true, true. But anyway, afadhali uchukue mtu ako na 29 akuja kuchukulia kikombe one season kisha aende amejilipa.
Hiyo ni Mourinho football. Hiyo ni Mourinho football.
These guys of ours, Arsenal.
Wako na Gabriel
Walichukua Gabriel, walichukua Willian, wamerudisha Ceballos.
na Ceballos.
Eh.
Na rumors zilikuwa zinasema Ceballos hataingia huko.
Alirudi, amerudi one year, another one year.
Another one year.
Ni kama huko London kuna
What do you think of Arsenal? Unaona aje?
position. Ah, watamaliza position 5, wako na FA Cup legend, so there's no way they are going.
Lakini Arteta naona akiwa na ako na game mzuri. Vile anapanga game yake iko sawa.
Ako na game. Hiyo ni blueprint ya Mourinho.
Shida ni the club haimsupport.
No, they are supporting him.
Maana
Wanapea yeye signings zenye anaitisha.
wamletee Thomas Partey.
Huh?
Hawajamletea Thomas Partey.
Ah, Partey anapeleka wapi? Partey anapeleka wapi? Hata atashindwa hata kumcoach.
Hatuta for now hatuta judge nani Arteta, wacha tugoje weekend.
Na mimi nitamjudge because hiyo blueprint ni ya Mourinho. Park the bus, play 15 minutes, park the bus, play 15 minutes, try and get a goal. Ukipata sawa, ukikosa unarudi. Una defend huko.
Aya, wewe Manchester United ni kama ulileta Van der Beek.
Mimi niko salama. Yes. Madrid walikataa kuchukua kijana.
But nasikia pia ulisaidiwa na Van der Sar.
Amekuwa amewekwa parking.
Van der Sar pia alikuokolea pale.
Yes, that is our, you see legends, ukiwa na legends wanafanya mambo
Haukubargain sana. Hiyo staff nilisikia iliannouncewa usiku. Teke teke ulienda tu ukapeleka bid pa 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 ikaingiana.
very fast. Yes. Iliannouncewa mchana anaweza kuja. Ule jamaa ya Tottenham ule walinunua juzi, Bergwijn, Steve akatuma text akaambiwa hapana, mimi nataka kwenda Manchester. Hiyo that is what you call a snub.
Na hii story ya nani? Hii story ya Sancho
Sancho bado inaendelea.
ni kama aliongeza contract.
No, contract yes alikuwa ameweza kuwa ameongeza, but at the end of it all kama atakuja atakuja tu.
Una uwezo wa kuilipa. Bado una push.
Yes. The push is still going on.
Nasikia Soja.
Because Ole aliambia Woodward, fix it, make it happen. It's going to happen. Sasa ile uzuri ni Havertz amekuja kwenyu.
Ah, usiseme it's going to happen. Icalculate na percentage.
Yeah, inaweza happen hii season ama happen next season.
Usiseme it's about 30, yeah, maybe next season, but this season ni tricky sana.
Hii season ama next season, I have no problem. At the end of it all, Sancho will be Upamecano.
Ah, kuna huyu jamaa pia umekimbiza sana. Kuna Upamecano, huyu left back wa Sevilla.
Upamecano, ah, Reguilon. Yes.
Eh, Reguilon.
Huyo mi niko na haja naye. Niko na haja naye.
Na he's a very nice guy, by the way. Huyu jamaa ako sawa. If ukaenda unegotiate vizuri, I think that is hiyo ni kitu tu, that is the only number yenye unahitaji sahi.
25 million, 30 million is nothing. Yeah.
Ukue at least uko, although sahi hata hatuwezi downgrade Manchester, pia wao ni macompetitor, but I think wakileta Reguilon wako sawa kabisa.
Eh, 'cause Shaw akienda injury now we have a backup.
Na at least pale nyuma nasikia umekimbiza Upamecano kutoka RB Leipzig.
Upamecano wanasema next season. Next season ukiingia hivi ako na release clause. Lakini hii season hawezi. Of which hata mimi am okay with that. Hii season tunaweza cheza na Bailey na Lindelof pale kwa Maguire hata hii benchiwa unless apate injury. Tung'ang'ane kidogo kidogo tung'ang'ane. But ikifika tu transfer window imefunguka hivi next season, Upamecano ndani.
Aha. Hii story ya nani? Story ya anaitwa nani? Anaitwa nani? Huyu jamaa anapotea potea.
Gani?
Anapotea, anapotea, anapotea. Ceballos, not Ceballos.
Not Ceballos. Timu gani? Timu gani?
Hii ya West Ham.
Yeah, West Ham. Ah, yes.
West Ham have signed. Na mbona hao watu wananipoteanga akili hivyo?
No, West Ham hawajasign. West Ham wamefanya mistake. Wameuza talent.
Wameuza, ah.
Wameuza Ndiang.
Yeah. Wameuza Diani.
Wameuzia West Brom.
Na captain amepiga kelele sana.
Captain alipost on Twitter that is very sad.
Eh.
And jana nikawatch a bit of their pre-season against Bournemouth. Hao watu hawataki kudefend. The team morale is diving. Ni kama West Ham wanaweza enda relegation.
Newcastle kuna huyu jamaa William Karum, Karum.
Newcastle, Fraser na Wilson. Callum Wilson.
Eh.
Yes. Now they hiyo ni done deal.
It's a done deal. Washaingia wote. I think
Alafu pia Jamal Lewis, ule left back wa Norwich, anaenda Newcastle. Asijaielewa Newcastle shida inakuanga wapi.
But ile by the way, come to think of it, nakumbuka unaona next weekend ndo tunarudi league date 12, eh?
They get good signings, they play bad football.
Na I think Premier League will be very competitive.
Yeah, it will be.
Itakuwa sababu ukiangalia timu kama Chelsea wamesign, ukienda kwa Manchester United hawajauza, wame strong squad yao.
Imesign. Iko signing. Yes.
Ukienda kwa timu kama Liverpool kuna this guy anajiita Thiago Alcantara, possibility,
Possibility. Lakini Barcelona ameingia kwa hiyo race. Saa hii, saa hii.
lakini Coleman nasikia anasema anataka Wijnaldum kutoka Liverpool
Anataka wewe Koeman anataka Wijnaldum na anataka Memphis.
na Memphis Depay.
Yes.
Eh.
Yeah.
So Liverpool bado hawajajitengeneza.
But hata kama hawajajitengeneza, wale watu hawaja change. Ni Liverpool wale wale. Kuna Mane kule, kuna wako sawa.
Timu ya kugrind results.
Ukiangalia Man City wame strengthen squad yao pia.
Okay.
Yake pia yuko. Ukiangalia timu kama Wolves, Wolves wameuza tu Doti.
Wolves Doherty, yes, wameuza Doherty Tottenham.
Doherty.
Now, Wolves pia wamesign Fabio Silva. 18-year-old, it's a club record for them.
So
Wanaita huyo Fabio Silva anaitwa the new Ronaldo.
ukiangalia ligi ya Premier iko very competitive sahi sahi sahi.
Yes.
Iko very competitive.
Everton wameleta Allan.
Ah, talk of Everton manzi.
Ancelotti Ancelotti anafanya the Yes.
Ancelotti ameleta James kutoka Real Madrid.
Yeah.
Ametuletea Allan kutoka Napoli.
Allan kutoka Napoli. Yeah. But that is, hiyo ndio tunaitanga nostalgia. Ni kama mambo ya Sarri na Jorginho. It never really worked out. I am not sure Allan atawork out kwa Everton.
But
James inaweza, but sasa James anaenda kuchukua namba ya Sigurdsson. Sigurdsson
ni a bit nini, alafu amezoea ligi.
ni club legend bana pale.
Alafu ni kama amezoea ligi ya Premier. What do you think come weekend? Tuko na Premier.
Come
Game ya kwanza itakuwa Arsenal versus Fulham.
Yeah, so Fulham, they have Scott Parker and they are playing some very intensive football. It will be a close one. Hii si ile Fulham ilikuwa inachapwa tano. No. I think this will be difficult.
Na najua.
This will be difficult.
Alafu tuko na game ingine ya Liverpool versus nani?
Leeds.
Leeds.
Bielsa, Klopp.
Wacha nikwambie sasa.
Two exciting coaches.
Usi undermine Leeds, my friend.
Najua wanacheza.
Now hao watu wamesign. Wamesign, wame spend 100.
Wameleta Rodrigo, wameleta jamaa fulani anatoka Dynamo Zagreb na kuna msee mwingine mmoja anasahau, lakini yeah, I know of three good signings they have done.
So the game will be itakuwa nice.
That one will be
Nani wako a bit the nini postponed. Man City
Man City, yes, na Manchester pia wanaanza hiyo wiki ingine.
hiyo wiki ingine.
Eh,
Nayo Chelsea bado ni Monday, eh?
yeah.
It will be on Monday.
So Arteta na Tottenham Everton.
Tottenham versus Everton.
Goals galore.
Eh?
Hiyo itakuwa mabao.
Hiyo ni mabao tu, ni Mourinho versus Ancelotti.
Hiyo ni mabao tu. Yes. Na Mourinho ni kama anauza Aurier.
Au, ni kama anaenda AC Milan.
Yes.
Yes.
Now talk of AC Milan. AC Milan waliiba Sandro Tonali. Tonali alikuwa anaenda Inter Milan na Juventus pia walikuwa wanataka yeye. But apparently AC Milan waliingia ndani na wamepiga deal. Now Inter Milan, now Conte wameconfirm yeye atakaa kazi. Now he wants Vidal and another old person. You unashindwa huyu mzee anataka aje?
Anyway, naona director wangu Tony pale anapiga kelele tena, anasema time imetusonga, lakini watu wangu tunashukuru sana kwa ile support mmetupatia. At least tuko, hii ni third shoot ama ni fourth shoot.
Hii ni fourth. Yeah.
Tuko fourth shoot, tuko mazee, tuko 68 subscribers. Tunaendelea kupush. Tupe hizo likes, to view na utupe subscriptions, tu comment pale, alafu bila nyinyi hii ni kazi ya bure tunafanya.
Comments.
Anyway, thanks guy for the support. Kama kawa kama dawa, hii ni Githurai 45 Sports Arena, na msisahau tuko ndani ya Mebli Studio. Guys, tupatane next weekend na tutakuwa tuko na maneno ya ligi. Ligi itakuwa imechezwa, kuna League 1, kuna La Liga, zote zimerudi.
La Liga. Kuna Bundesliga.
Kwa hivyo surprise next weekend ama next shoot tuko na a visitor.
Yes.
Yes, thanks guys for the support.